Ahsanallahu ilaik. Swali langu Sheikh, je, itajuzu kwa mwanamke kufanya da'wa kwa wanaume ama kurekodi zile darsa na wafikie mpaka wanaume wasikilize?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kuhusu jambo la da'wa kwamba wanawake wende wakafanye da'wa kwa wanaume au wanawake warekodi audio zao na ziwafikie wanaume, hili jambo halifai kwa wanawake kufanya hivyo. Jambo la da'wa, naam, ni ibada kubwa, lakini wanawake wanatakiwa wafanye da'wa wanawake wenzao, wanawake wafanye dawa wale maharimu zao, lakini wanaume ambao ni ajnabiyun nao wanaume kando ambao wanaweza kuwaoa, ili jambo halifai kwa wanawake. Na hii ni kwa sababu wanawake ni fitna. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, sikuacha baada yangu fitna kwa umati wangu, fitna ambayo inawadhuru sana wanaume kuliko fitna hii ya wanawake. Kwa wanawake ni fitna na sauti zao ni fitna, hata kama si aura, lakini sauti zao ni fitna kwa wanaume. Mwanamume anaposikia sauti ya mwanamke, mbali ya kwamba atasikiliza dawa yake, lakini atakuwa anafitinika kwa ile sauti ya mwanamke huyo. Hata kama ana sauti ya kiume mwanamke huyo, bado kuna fitna kwa wanaume. Kwa wanawake hawaruhusiwi kufanya dawa kwa wanaume. Naam, wafanye dawa kwa wanawake wenzao, wafanye dawa kwa wale maharimu zao, mume wake, watoto wake wa kiume, kila ambaye hawezi kumuoa kisheria. Lakini kufanya dawa kwa wanaume kando, hili ni jambo haliruhusiwi katika Uislamu kutokana na fitna yao kwa wanaume. Ama Ummul Mu'minin na wengineo katika Ummahatul Mu'minin, naam, walikuwa wakiwalingania wanaume wa masahaba, lakini wale ni ummahatul mu'minin, ni kina mama wa Waislamu. Waislamu ni haramu kuwaoa wake zake Mtume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake ni mama zao. Kwa mama Aisha ilikuwa akiwalingania masahaba wanaume, lakini yule ni mama yao, hawawezi kumuoa wala kumtamani. Kwa hiyo lakini wengineo ni kwamba wamezuiliwa, na kuna wanawake wamesoma katika ahadi sahaba. Ummu Darda alikuwa ni faqiha, lakini haikupokewa kwamba alikuwa akiwafundisha wanaume. Wanaandika vitabu mpaka sasa. Kuna wanawake wamesoma na wamechukua doktora, wana ilmu, akiwemo Ummu Abdillah binti yake Sheikh Muqbil rahimahullah, amesoma na ana ilmu na anaandika rasail. Kwa kama wana uwezo wanawake waandike rasail, wanaume wanaweza kufaidika na rasaili hizo wanazoandika. Kama sasa hivi watu wanaume wanafaidika kwa rasail alizoandika huyu binti yake Sheikh Muqbil Ummu Abdillah, lakini kuzungumza haijapokewa wala hatujasikia CD za Ummu Abdillah akitoa mauidha au akitoa kalima au akitoa dawa kwa wanaume. Kwa hiyo wanawake hawaruhusiwi kufanya jambo hilo. Kama wapo wanaofanya hivyo, basi wajiheshimu, wasifanye jambo hilo. Na hii ni kutokana na Uislamu kuwalinda wanawake na kutofanya fitna, na pia kuwalinda wanaume wasifitinike na sauti hizo za wanawake. Lakini kwa sababu, na kwa nini wafanye dawa wanawake? Wanaume wako wapi? Si wapo wanaume wanaofanya dawa? Kwa hiyo wanawake hawana haki kufanya dawa kwa wanaume, wafanye dawa kwa wanawake wenzao, kwa ajili ya kwamba Uislamu unamheshimu mwanamke na unamsitiri mwanamke. Na ndio maana hakuna adhana kwa wanawake. Wanawake hawaruhusiwi kuadhini, sauti zao zisije zikatoka. Mwanamke hatakiwi kuwa imamu ya wanaume kutokana na sauti yake isije ikawafitini wanaume.
Na ndio maana pia mwanamke kama imamu akikosea, wao hawamwambii subhanallah kama wanaume, wanapiga makofi kwa ajili sauti yake isisikike. Kwa hiyo mwanamke Uislamu umemlinda, Uislamu umemsitiri asije akawafitini wanaume na wanaume wasije wakafitinika na mwanamke kwa ile sauti yake. Hii ni kwa ufupi tu wa swali lako ndugu yangu, wallahu aalam.